Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wafuatiliaji katika chaneli yetu pendwa hii ya Kanisa la Saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikualike ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki ili tuendelee kujifunza na tuweze kujua ukweli. Anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Karibu sana. Tunapo kwenda kuanza kipindi chetu tupige magoti tuombe. Karibu sana. Baba Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru na kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba si wadhaifu na wenye dhambi. Lakini hii usiwe uzuri wa kuendelea kutenda dhambi. Tunahitaji kuishinda dhambi kupitia haya masomo tunapokuwa tukiendelea kuyatoa masomo yanayohusisha kwa habari ya uungu. Tunahitaji tunapoendelea kuyachunguza tukapate kuvutwa na tuweze kukimbia dhambi na kuiona kama kinyaa. Tusaidie mimi na mtazamaji anayeendelea kufuatia somo hili, ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji na msikilizaji. Leo tutakuwa na somo linalosema Ellen White afafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Ellen White afafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Karibu sana. Unajua walio wengi wamekuwa wakitumia vibaya Mathayo 24:19. Na ile Mathayo 24:19 kama mngekuwa kama tungekuwa wachambuzi wazuri wa maandiko tungejua kwamba hiyo kuna shida. Na nataka niseme kitu kimoja. Katika kitabu kimoja hapa ni cha waraka wa pili wa Petro, sura ya kwanza. Nitasoma fungu la kwanza, nitasoma fungu la kwanza hadi fungu la tano. Simoni Petro, mtumwa wa mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo tunapaswa kufanya kazi na kumjua sana Mungu wetu. Kwa hiyo usione tunafanya kazi kufuatia mambo haya ya uungu, Usifikiri kuna, yani haya masomo ndio tunataka tugongelee msumari kwa sababu ndio ya muhimu sana. Watu wakimjua Mungu watachukia dhambi. Watu wakimjua Mungu watatoka kwenye makanisa yao yaliyoasi. Ellen White afafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Hilo ndio somo letu la leo. Roho Mtakatifu, Ellen White, kuna kauli hapa za Ellen White ambazo zinapambanua Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu, watatu kwa pamoja wa mbinguni, maofisa wa mbinguni na au nafsi nyingine zaidi ya ile ya Baba. Moja, kauli namba 1, naomba tuisome. Inatoka katika kitabu cha Manuscript ya 145 iliyoandikwa mwaka 1901. Lakini pia ukisoma kitabu kinaitwa Evangelism ukurasa wa 616. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: maofisa wa milele wa mbinguni. Wakati mwingine nabii amewaita maofisa wa milele wa mbinguni. Mungu na Kristo. Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu wakiwapa silaha za vita mitume kuliko nguvu za kimwili, wangesonga mbele pamoja nao kazini na kuthibitishia ulimwengu dhambi. Narudia tena, maofisa wa milele wa mbinguni, Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu wakiwapa silaha za vita mitume kuliko nguvu za kimwili, wangesonga mbele pamoja nao kazini na kuthibitishia ulimwengu dhambi. Mbili, kauli namba 2. Nataka nikwambie hizi kauli, ngoja nirudie tena. Hizi kauli zinapambanua Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu, watatu kwa pamoja wa mbinguni, maofisa wa mbinguni au nafsi nyingine zaidi ya ile ya Baba. Katika manuscript ya 66 ya mwaka 1899 anasema hivi, mjumbe wa Mungu anasema hivi, tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu sawa na Mungu alivyo, anatembea katika viwanja hivi. Kutoka katika mahubiri mafupi kwa wanafunzi wa shule ya Avondale. Hiyo ni Evangelism ukurasa wa 616. Sasa shida ya wengi wanashindwa kujua kwamba anapozungumza nafsi nani ameitoa, ni product kutoka kwa nani? Yaani hapo ndio watu wanachanganyikiwa. Yaani ukisema tu nafsi umewakwaza wengi. Sasa ni nafsi Yesu alijitoa nafsi yake, amejitoa, amempa nani? Amemwachia nani? Amewarithisha wale wanaompenda. Kwa hiyo Ellen White na Biblia wako sahihi. Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani anatoa ushuhuda. Hiyo ni point namba 3 ama hoja namba 3 ama kauli namba 3. Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani anatoa ushuhuda kwa roho zetu kuwa tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama anatoa ushuhuda kwa roho zetu ni nafsi. Ni nafsi. Kwa lugha nyingine ni uzima wa Kristo. Kwa lugha nyingine ni kile kitu alichokitoa Yesu mbinguni, kuchinjwa. Anajitoa. Hoja namba 4 ama kauli namba 4, nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Hiyo ni katika Evangelism ukurasa wa 617. Kauli namba 5, Kristo ni chimbuko la kila msukumo sahihi. Ni yeye tu anayeweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi. Yeye ni chimbuko la nguvu yetu kama tutaokolewa. Kwa hivyo huyo Kristo, huyo Roho wake Mtakatifu ambaye Kristo amemtoa, Ni chimbuko la nguvu yetu kama tutaokolewa. Review and Herald Aprili 1 ya 1890. Katika Testimony for the Church book 4 kurasa wa 32 anasema hivi: sio jambo dogo kushinda. Katika jina la Kristo pekee ndipo ushindi mkuu unaweza kupatikana. Katika jina la Kristo pekee. Huyu Kristo nani? Katika uwezo, katika nguvu, katika roho wa Kristo pekee ndipo ushindi mkuu unaweza kupatikana. Je, maandiko yanakubaliana na kauli zilizoko hapo juu za Ellen White juu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, ama Roho wa Kristo ama uzima wa Kristo ni nafsi? Katika tukisoma kitabu kinachoitwa Seventh Day Adventist Belief ukurasa wa 59 na ukurasa wa 60, mjumbe wa Mungu anasema hivi. No, hiki kitabu sio cha mjumbe, ni kitabu kinaitwa Seventh Day Adventist Belief, yani kile wanachokiamini wa Adventist wa Sabato. Anasema Biblia hufunua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, sio nguvu za msukumo zisizoshikika. Sawa kabisa. Katika manuscript release namba 14 ukurasa wa 1081, lakini pia hadi ukurasa wa 1135 na manuscript release namba 1084, mjumbe wa Mungu anasema hivi: akiwa amezingwa na ubinadamu, cumbered with humanity, asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema kwa faida yao mitume ili kwamba awaachie kusudi awaache ili kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho wake Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye nani? Kristo. Kwa hivyo usichanganye. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, yani ni nafsi, ni product, yani ni zao la Kristo baada ya yeye kujitoa Roho wake Mtakatifu akatuachia sisi. Ndio maana hapa kwenye hii manuscript amesema ni Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo Roho amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wake Mtakatifu anajitegemea kabisa. Jambo hilo tunapaswa kulielewa, na tukielewa hakutakuwa na utata wowote. Hebu Mungu atusaidie. Anaendelea kusema hivi: hapo juu Roho Mtakatifu anarejelewa kama yeye mwenyewe, pia angejiwakilisha mwenyewe kama aliyepo katika sehemu zote. Hii humaanisha kwamba ni nafsi. Roho ni nafsi. Kama asingekuwa nafsi, kwa nini atushuhudie ndani yetu? Unawezaje kuingia katika ufalme wa mbinguni bila kuwezeshwa na hiyo nafsi ya ama uzima wa Kristo ama urithi wa Kristo? Kwa hiyo tunachotakiwa kufahamu ni kitu kimoja, ni kwamba yeye mwenyewe pia angejiwakilisha mwenyewe kama aliyepo katika sehemu zote. Hii humaanisha kwamba ni nafsi. Yeye Baba alikuwa mrithi wa Kristo duniani. Yeye Baba alikuwa mrithi wa Kristo duniani. Je, Baba alikuwa mfariji, mtetezi ama mwombezi ama mpatanishi? Ni hapana. Baba hajawahi kuwa mfariji, Baba hakuwahi kuwa mtetezi, Baba hakuwahi kuwa mwombezi ama mpatanishi. Hapana. Yesu alikuwa yote haya. Yesu ndiye anachukua majukumu hayo, kwa sababu ni mpango alioupanga wakiwa wawili katika roho mmoja, japo nafsi mbili tofauti. Wanafanyiza tabia, walikuwa wanafanyiza tabia moja. Walipanga mipango kutoka zamani kabla dunia haijawako. Kwa Kristo anakuwa muombezi, mtetezi, mfariji na mpatanishi.
Yesu alikuwa yote haya. Anasema hivi, ukisoma kitabu kinachoitwa Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 51 ama Evangelism ukurasa wa 617, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Roho Mtakatifu ana sura, ama vinginevyo asingeweza kutoa ushuhuda kwa roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Anatakiwa pia kuwa nafsi ya kimungu. Huyo Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa nafsi ya kimungu, ama sivyo asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Anawezaje kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za kimungu wakati si roho? Lazima awe roho, na huyo roho ni nafsi. Kwa hiyo anatakiwa pia kuwa nafsi ya kimungu kwa sababu anachunguza yote. Na Biblia iko wazi kwamba alijitoa nafsi yake. Hiyo nafsi alimpa nani? Alituachia sisi. Tunagawana mimi na wewe. Ndio maana hata kule mbinguni tutakaribia kiti chake kile cha enzi, kwa sababu tumenyweshwa roho mmoja. Anatakiwa pia kuwa nafsi ya kimungu, ama sivyo asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika kabla katika fikra za Mungu. Anaendelea kusema hivi, maana ni nani kati ya katika binadamu anayejua ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Hiyo ni manuscript ya 20 ama Evangelism ukurasa wa 617. Tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu za juu tatu katika mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yani Holy Ghost. Holy Ghost, yani uzima wa Kristo, mzimu mtakatifu, yani kile ambacho kinakuwa baada ya mtu kufa ama kuacha ama kuacha mali zake. Mali za Kristo ni zipi? Kule kujua yote, kule kuwa kila mahali, kule kuwa na enzi zote. Maana yake ile hali haishirikiani naye tena, haishiriki tena. Kuna kitu kinaitwa ubinadamu uliotukuzwa. Ndio tunaona sasa kwa Kristo, na ndio maana Kristo atabaki kuwa na alama za misumari milele. Tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu tatu za juu za mbinguni. Nguvu tatu za juu katika mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Na nguvu hizi zitafanya kazi kwetu zikitufanya sisi watendakazi pamoja na Mungu. Hii Holy Ghost ni kile ambacho Mwana alikitoa huko mbinguni kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Niwarithishe mali wale wanipendao. Hii itakuwa tulijue hii. Kuna kitu kingine kinaitwa nafsi tatu za watatu walio pamoja mbinguni. Nafsi tatu za watatu walio pamoja mbinguni. Anasema mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ni Roho Mtakatifu katika ukamilifu wote wa uungu, akidhihirisha wazi nguvu za neema ya kimungu kwa wote ambao wangempokea na kumwamini Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kuna nafsi hai tatu za watatu walio pamoja mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa na nguvu hizi zinashirikiana pamoja na raia watiifu wa mbinguni kwenye juhudi zao katika maisha. Hii quotation ukiangalia kwa makini kuna kitu kimedokezwa hapo. Mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Nitagusia hapo. Hii kipengele kingine cha ubatizo nitakigusia wakati mwingine. Huyu Roho Mtakatifu kama nilivyoambia ni Holy Ghost. Kile ambacho kinatokea baada ya kitu kufa.
Maana yake mzimu. Kwa hiyo kama tunajifunza katika maandiko kwamba uungu haufi. Kama uungu haufi, Ellen White anasema uungu haufi. Kama uungu haufi uko wapi? Maana yake tumeachiwa mimi na wewe. Uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake Kristo. Hiyo nitakiwa tulijue. Hiyo ni katika Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 62 na 63 ya mwaka 1905, lakini pia Evangelism ukurasa wa 615. Kristo anajitegemea kwa uzima. Wanaopinga hili, unajua watu wengi mimi nimekuwa nikiwashangaa. Yaani wamekuwa wanapinga, ukionyesha ushahidi, bora upinge alafu ukipata ushahidi ukubali. Yaani wanapinga alafu ushahidi hawana. Ukiwapatia ushahidi wanasema unajua. Unajua. Hapana. Tuambie maandiko. Kristo anasema Kristo alikuwepo kabla na alikuwa anajitegemea kwa uzima. Kristo alikuwepo kama Mungu, na alikuwepo kabla na alikuwepo na Mungu na alikuwa anajitegemea kwa uzima. Nitakupa ushahidi katika kitabu cha Sign of the Times ya Agosti 29 mwaka 1900 ama Evangelism ukurasa wa 615. Anasema hivi mjumbe wa Mungu anasema hivi. Anasema Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, anayejitegemea kwa uzima. Sasa wengi wanatumia lile fungu la kwamba kama vile mwana alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo vivyo kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo amempa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Hilo fungu anaitumia vibaya. Hilo fungu naomba nitafuta hapa, wanaitumia vibaya. Hilo fungu wanaitumia vibaya. Anasema hivi, Yohana 5:26 anasema hivi, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Ili fungu ukielezea ukiangalia vizuri linamzungumzia Kristo katika baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, sio kabla. Sasa wengi wanatumia hili fungu vibaya kutetea kwamba ati Kristo uzima wake aliutoa kwa Baba. Hapana, naye alikuwa na uzima wake. Katika Sign of the Time ya Agosti 29 1900 anasema hivi, katika kuongelea kuwepo kwake kabla, Kristo anachukua fikra nyuma katika enzi zilizopita. Anayejitegemea kwa uzima. Anatuhakikishia sisi kwamba hakukupata kama kuwepo wakati ambapo hakuwepo katika ushirika wa karibu pamoja na Mungu wa milele. Yaani hakuna wakati ambapo hakuwepo pamoja na Mungu wa nini? Wa milele. Alikuwepo siku zote. Ni wa milele. Amekuwepo milele zote zilizopita. Kwa unapopinga mambo haya mimi nakushangaa kwa sababu ukweli uko wazi. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, alikuwako. Naye huyo neno alikuwa Mungu. Yeye ambaye sauti yake ya Wayahudi walikuwa wanasikiliza kwa wakati huo, alikuwa pamoja na Mungu kama mmoja aliyezaliwa naye. Kuna sababu ambazo zinafanya huyu mwana azaliwe katika sura nyingine. Na sababu hizo ziko wazi. Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kama kafara kusudi mwanadamu kwa kuwa mshirika wa asili ya kimungu aweze kupata uzima wa milele. Ungepataje ama ningepataje uzima wa milele kama Yesu asingetoa uzima wake? Maana mimi tayari nimeshaingia dhambini. Roho alitolewa kama wakala wa kuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 16 ya 1904. Ukurasa wa 42. Kwa utagundua kwamba haya mambo ni ya muhimu sana. Ulikuwa ni uzima wa mwana wa Mungu, na uzima huo ni Roho Mtakatifu aliyetolewa na kwetu. Kumbuka tena, Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa Kristo kiroho katika nafsi ama roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Anasema humuhudhunisha, Humuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendaji kazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Kuhudumu kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Hiyo ni katika The Desire of Ages ukurasa wa 805. Desire of Ages ukurasa wa 800 na ngapi? 805. Tunaendelea kuona sababu za Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Lakini pia anaendelea kusema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Utapataje nguvu ya kuondoa dhambi kama hujapata Roho Mtakatifu? Na ambaye anaondoa dhambi ni nani? Ambaye anatusadikisha katika kwamba hapa tumefanya dhambi ni nani kama sio Roho Mtakatifu? Na tungempataje kama Kristo asingetoa Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu? Katika zawadi ya Roho ama uzima wake ama nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala wa kuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Katika Review and Herald ya Mei 10, 1904 anasema hivi, ni kwa njia ya Roho ndipo moyo ufanywa safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Anaweka tabia yake mwenyewe, maana tunachukua tabia yake, tumechukua roho yake, tunachukua kile ambacho yeye anacho, tunakipokea. Kafara ya pekee sana. Kwa dhahiri ilikuwa ni kuzaliwa kwake katika sura nyingine ya ubinadamu na kuweka chini uzima wake tu safi wa kimungu kama kafara ambao ndio ulimwezesha mwanadamu kuwa mshirika wa asili yake ya kimungu, kama tulivyosoma kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza fungu la kwanza hadi fungu la 6. Anasema hivi, ni uzima wa nani uliowekwa kando? Ni uzima wa Kristo. Ni uzima wa nani uliotolewa kafara kusudi tupate kushiriki asili ya kimungu? Ni uzima wa mwana, yani Kristo. Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine ambako kulituwezesha sisi kushiriki asili ya uungu, kwa sababu ulikuwa ni ule uzima ambao hatimaye tungeweza kuushiriki. Sio uzima wa Kristo ulikuwa umeunganika pamoja na ubinadamu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii ni swala nyeti sana la ukweli. Ni namna gani uzima huu unakuja kwetu? Ni kupitia kwa uzima wa Roho Mtakatifu, yani Holy Ghost, ambao Kristo aliuweka chini kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Vyote viwili, ama kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na kafara ya ubinadamu wake msalabani, vilikuwa muhimu kwa ajili ya wokovu, na moja bila nyingine ni kafara iliyopungua, ikipelekea katika kukosekana kwa upatanisho. Hakuna huduma ya hema takatifu iliyokamilika. Tena na tena tutaitwa kukabiliana na mvuto wa watu ambao wanajifunza sayansi yenye mchimbuko la kishetani, ambayo kupitia hiyo shetani anafanya kazi kusababisha nafsi ya Mungu na Kristo kutokuwa na maana. Baba na Mwana ana nafsi. Baba na Mwana kila mmoja ana nafsi. Kristo alitamka, mimi na Baba yangu tu umoja. Na bado ulikuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni katika sura ya mwanadamu, akiweka kando vazi lake la kifalme na taji ya ukuu, aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Aliuvalisha uungu wake kwa nini? Kwa binadamu, kusudi binadamu kupitia kafara yake isiyo na mfano waweze kuwa washirika wa asili ya nini? Ya kimungu, na kuepukana na kutoka katika uharibifu ambao uko ulimwenguni kwa njia ya tamaa. Hiyo ni katika Testimony for the Church ukurasa wa 68, ni shuhuda ya 9, iliandikwa mwaka 1909.
Lakini pia utaipata katika Evangelism kurasa wa 613 na 614. Sababu iliyomfanya Kristo kuweka kando vazi la kifalme na taji ya ukuu na kuzaliwa katika sura nyingine kwa kuvalisha uungu wake kwa binadamu ilikuwa ni kwamba binadamu kupitia katika kafara isiyo na mfano katika kuzaliwa kwenye sura nyingine waweze kuwa washirika wa asili ya kimungu, yani waweze kuokolewa na uharibifu uliomo duniani. Kwa hiyo tunapaswa kuyafahamu mambo hayo, ni muhimu kuyafahamu kwa sababu yana umuhimu wake. Tangu zama za milele ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba kila kiumbe kilichoumbwa kuanzia serafi anayeng'aa na mtakatifu hadi mwanadamu wawe hekalu kwa ajili ya makazi ya Muumbaji. Kwa sababu ya dhambi mwanadamu halikoma kuwa hekalu la Mungu. Sasa kama alikoma kuwa hekalu la Mungu, maana yake Mungu akaandaa nini? Njia, mpango kaandaliwa. Akiwa amefanywa giza na kunajisiwa na uovu, moyo wa mwanadamu haukudhihirisha tena utukufu wa Mungu. Lakini kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu, kusudi la mbinguni linakamilishwa. Mungu huikaa katika wanadamu, na kupitia neema inayookoa moyo wa mwanadamu huwa tena hekalu lake. Hiyo ni katika Review and Herald ya Desemba 31, 1908 aya ya 12. Mpango pekee ambao ungebuniwa kuokoa jamii ya wanadamu ulikuwa ni ule ambao ulidai kuzaliwa katika sura nyingine, kudhalilishwa na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu mkuu wa mbinguni. Baada ya mpango wa wokovu kubuniwa, shetani asingekuwa na uwanja ambao angejenga hoja yake kwamba Mungu kwa sababu ya ukuu sana asingeweza kujali kutunza kiumbe kisicho na maana katika kama mwanadamu. Hiyo ni katika Sign of the Times, Januari 20, 1890 aya 8. Vyote viwili, kudhalilishwa kwa kuzaliwa katika sura nyingine pamoja na kudhalilishwa kwa kusulubishwa kwa mwana wa Mungu, zilikuwa ni kafara kuu. Roho Mtakatifu kama uzima na pumzi na nafsi ya Kristo. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kwa Kristo ametoa uzima wake kwangu na kwako. Kumuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendaji kazi wa Roho katika na maisha na katika na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Hiyo utaipata katika Desire of Ages ukurasa wa 805. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa kufahamu mpendwa ni hicho hapo kwamba lazima mambo haya watu wayafahamu, maana yana umuhimu mkubwa. Yana umuhimu mkubwa sana. Wewe ukiyapuuzia hautaona maana katika mambo hayo, lakini wewe ukisoma na kufuatilia utajua kwamba, utagundua kwamba kwa kweli kumbe haya mambo yana umuhimu wake. Haya mambo yana umuhimu wake. Katika kitabu cha Wagalatia 1 fungu la 4, Wagalatia 1 fungu la 4 anasema hivi: ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi. Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya nini? Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Sasa wanaopinga mambo haya lazima wajue kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, na hiyo nafsi ni product ya Kristo ambayo alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo nafikiri bila shida kabisa umeelewa namna ambavyo Ellen White anafafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Ellen White anafafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Sisi tumeelewana? Nimekwambia yupo Baba, yupo Kristo. Yani niseme kwamba yupo, yani ule uungu wake safi, Kristo akiwa na uungu wake safi. Kuna Kristo baada na Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo Kristo amefanyiza tabia mbili na ana two nature, asili mbili. Lakini asili yake ya pili ina mwanzo. Maana ubinadamu wa Kristo una mwanzo, sio kwamba zote hizo nafsi zote tatu hai ni za milele. Ellen White alifafanua kwamba nafsi tatu za uungu zote si za milele. Ubinadamu wa Kristo una mwanzo. Nafikiri hapo tumeelewana. Mungu akusaidie sana na Mungu atusaidie wote katika jina la Yesu. Amina. Na mimi nikuombe tu mpendwa mtazamaji, hebu uwe mvumilivu kuendelea kufuatilia masomo haya. Nafikiri utazidi kubarikiwa na utazidi kubarikiwa sana pale utakapokuwa mvumilivu na utakapokuwa mpenzi wa kutaka kujifunza zaidi. So mtu wa kukurupuka tu, oh, hawa watu ni matapeli. Na, haya hapana, hii sio ukweli, hao ni wale wale. Wewe kaa ujifunze, utaelewa tu. Mungu akubariki katika jina lake Yesu. Amina. Piga magoti tuombe tunapofunga somo hili. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Somo hili ambalo tumeitoa kupitia mtumishi wako, tunaomba likawe msaada katika maisha yetu, kutufanya tushinde dhambi. Tujifunze kile ambacho ulikitoa kule mbinguni. Ulitoa uzima wako, Roho wako Mtakatifu akatupatia sisi kama inavyosema Wagalatia 4:6. Tusaidie huyo Roho wako Mtakatifu atushindie na tusije tukawa tumepata neema hiyo na zawadi hiyo tukaitumia vibaya. Naomba ni katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo.
La Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.